Sauti hapo umetupeleka mbali.
Sikizi, tupo maeneo ya wanaitaje Moshi, tupo Moshi Kibosho Road, tupo katika mnara huu wa Azam TV.
Hapa ni Azam.
Tupo kwa ajili ya kufanya testi zifuatazo. Tutapima earth resistance na pia tutapima leakage current kuangalia earthing za huu mnara uko kiasi gani. Lakini kulingana na minara kama hii, watu wengi wanafanya makosa, watumia aina moja ya earthing fall of potential method. Fall of potential method ni system ambayo inapaswa kutumia wakati unaanza kudesign earth pit moja moja. Lakini ukikuta mnara umekamilika kama hivi, ukitumia fall of potential method unatakiwa ufanye diagonal yake, utafute calculation. Ile eneo unaweza kukuta labda lina labda mita 10 kwa 10. Sasa unatakiwa utafute diagonal yake, uangalie umepata mita, kama umepata mita 15 uzidishe mara 5 ili uweze kupata distance ya mwanzo, ili kuepusha hizi sphere of influence. Sphere of influence nasemaje? Kwamba unapokaribia zaidi kuweka vyuma vyako na hii system ya earth rod au na hii structure, unasababisha kuna kitu kinaitwa sphere of influence, kwamba unajaribu ku cancel zile wave ambazo zinasababisha kwamba ardhi yako iweze kutrap zile resistance. Kwa hiyo hapa lazima, kwa kuwa mnara ushakamilika, cha kwanza unapaswa utumie clamp method. Clamp method hapa tutaiclamp kwenye rodi moja moja ili tuweze kupata value ya kila pit. Kwa kuwa iko bonding, hatuwezi ukichukua mashine ya kawaida ukiclamp hapo ukipima, kumbuka iko bonding na pit ile na pit ile, kwa lazima uclamp kwa kila earth rod ili tuweze kupata value. Tuna mashine yetu hii ni Fluke. Hii ni clamp meter lakini ya Fluke ni ya earth resistance ya clamp. Kwa hiyo tunasema kuna fall of potential method na kuna system ya clamp method. System ya clamp method unapima wakati kitu bado kinafanya kazi na kuangalia ile kiwango cha leakage current. Kwa hiyo sisi tutaangalia value halisi ya hapa na pia tutaenda kwenye piti nyingine ili tuweze kupata value zake zipo kiasi gani. Kwanza tuna rekodi ipi? Kwanza tunataka tuchukue calibration yetu standard loop. Tunataka tuangalie mashine yetu bado iko hai kwa kuangalia value hizi zilizokuwa hapa, je, zitatoka? Kwa hiyo cha kwanza tunaanza kuangalia 0.5 kama itakuja sahihi. Tunaangalia kweli 0.5. Hizi point sio sana, maana unaambiwa na minus au plus 0.1 inatakiwa isizidi 0.6. Kwa hiyo tunaangalia 0.6 wala isipungue 0.4. Kwa hiyo ukiangalia hapa iko sawa, tunaangalia na value ya 10, ukijiridhisha, ukiangalia value ya 10 nayo iko sawa. Kwa hiyo tunajiridhisha kwamba mashine yetu ina uwezo wa kufanya hii kazi. Kwa hiyo sasa baada hapo tuna clamp earth rod. Tunataka tuangalie kile kiwango cha ground resistance kina drop. Hapa nakuta kuna cable tatu. Hizi cable tatu hizi zote ziko bonding. Sisi hatupaswi hizi kuzipima. Kumbuka imeenda kubondi na hii imeenda kubondi. Sisi tunataka tukipime hii rod yetu ambayo ndio inachukua discharge zote kuleta kwenye ground. Kwa hiyo either tupime rod au tupime hii cable inotuletea. Kwa moja kwa moja nitaipima hii. Kwa hiyo wakati tumepima hii earth rod peke yake unaweza kuona value yake ni 88.9. Hii earth resistance ya rod hii 88.9. Kwa hiyo pia tunaweza kuangalia leakage current, earth resistance 0.9, maana 189 kamili.
Ni hapa eh? Hapa ni resistance 88
Kwa hiyo baada hapo tunaweza kuangalia leakage current, kuangalia kuna kiwango gani cha leakage current kwenye, unaweza kuona leakage current inasema 0.131. Hiyo ni miliampere.
0.1 0.131 miliampere.
0.131, hiyo ni miliampere. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja kiwango cha leakage current hiki ni salama kwa binadamu. Standard inakuwa isizidi 35 miliampere ili mtu asiweze kuumia. Sasa hii tukipima hii bondi unaweza kukuta labda hapo inaweza kashuka kulingana 35 miliampere.
Isizidi ngapi? 35.
Kwa usalama wa binadamu ili circuit breaker iweze kuoperate kulingana na kiwango cha leakage. Lakini tukipima hii tutapima bondi. Aidha tutapima ile pale iliyokuwa pale au tutapima kulipotokea. Kwa hiyo tukipima bondi ya kwanza hii tutaangalia bondi ya kwanza hii kutoka kwenye mnara mguu inasema 3.28.
3.28.
3.28.
Hiyo bondi ya kwanza kutoka kwenye mguu wa mnara.
Yes.
Tukipima bondi ya pili, lakini hapa tunaweza kupima pia leakage current, maana huu mnara ndio una discharge kutoka juu. Kwa hiyo tukiangalia kiwango cha leakage current hapa utakiona okay, kiwango cha leakage current hapa, sorry, ila mwanzo ilikuwa leakage current ni 3.28, hiyo ni leakage current B8 leakage current ambayo inakuwa ni miliampere.
3.2.
Ila tukiangalia resistance yake ni 11.81. Resistance inatoka huku kwamba hii ni bonding, si ndio?
Hii ni resistance ngapi?
Ohms. Earth resistance 11.81 0.81 mpaka 8.2.
11.8.
Kwa hiyo tunakuja tunaangalia bondi inayofuata upande wa kwenye ungo, tunaangalia nayo ina ngapi.
Pointi namba 2,
Hii hapa bondi yake ina 12.9
12.9 leakage current ohms
ohms ambayo leakage current yake tunaweza kuiona 9, leakage current ni 3.1 3 3.
12.9, 3.1 3.
Kwa hiyo unaweza ukajionea. Sasa sisi siku zote hii ndio supporting ya kudischarge. Hizi zote hizi zimeenda kwenye structure, lakini value hii ni kubwa, inatakiwa value hii iweze kudrop ili hii iwe safe kila sehemu. Ndio maana unaona hata hapa imeongezeka na hapa imeongezeka. Kwa hiyo ukiangalia value ya resistance hapa ni kubwa ya earth resistance, ambapo kwenye mnara na wenyewe wana suggestion yao either iwe less than 2.5 au kuna wengine kwambia ikiwa hata 25 kwao ni favor, lakini sisi imepata ngapi?
Kwa hiyo hapa 89,
88, 88 value kubwa, 89.
88, 89.
Kwa hiyo tutaenda kwenye kitu nyingine tuendelee ili tuangalie value nyingine zinasemaje.
Kwa hiyo hapa ni kubwa.